Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada ya asubuhi ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako na mimi Pastor Myamba, na leo ni siku njema sana, ni ibada kuu, ibada ya kumshukuru Mungu kwa matendo makuu aliyoyatenda kwetu. Na tunapoenda kumshukuru Mungu, tunaenda kumwambia Mungu asante kwa yote tunayoyaona na tusiyoyaona, tuliyoyashuhudia na ambayo hatujayashuhudia, tuliyoyapenda na tusiyoyapenda, kwa sababu tumeambiwa tushukuru kwa kila jambo, kwa sababu ni mapenzi ya Mungu kwetu. Na tunapoenda mbele za Bwana kwa shukrani, huwa tunaenda kumshukuru Mungu tukijua ya kwamba yapo mambo mengi makubwa ambayo yamepiganiwa na Bwana pasipo si kujua. Vile tu ukiwa katika ulimwengu wa roho unaelewa vita ilivyokuwa kubwa usiku, vita ilivyokuwa kubwa mchana. Adui halali anapambana kutuangamiza, lakini tuko hai. Anapambana kututeketeza, lakini tunaishi. Unadhani ni nini kinaendelea? Kuna vita Mungu anatupigania, vita Mungu anatupigania ambayo hauwezi ukaiona kwa macho ya damu na nyama mpaka utakapokuwa katika ulimwengu wa roho. Kijakazi wa Elisha alipoona majeshi yanakuja aliogopa, akasema, Bwana wangu, tumeangamia. Elisha akamwambia Mungu, mfungue macho apate kuona ulinzi ulio kwetu. Yule kijakazi akafunguliwa macho katika ulimwengu wa roho, tazama, na akaona wigo wa moto umewazunguka, tena moto mkali sana. Kuna namna ambapo unaweza usielewe umezungukwa na nini. Kama ungekuwa unaona ulichozungukwa alafu kajitazama na wewe na maisha yako, ungelia mbele za Bwana kumwambia Mungu asante. Mbona ulinzi unaonipa ni tofauti na ukamilifu wangu mbele zako? Mbona ulinzi unaonipa dhidi ya adui, malipizi unaompiga adui, mbona ni makubwa kuliko hata mimi nilivyo mkamilifu? Kwa unaanza kuona ya kwamba Mungu anatengeneza wivu kwetu kinyume na Mungu na kinyume na shetani, ambapo muda mwingine hata unajiuliza, hivi hata mimi? Basi uwe unajua ya kwamba ulinzi wa Bwana kwako ni mkubwa sana. Na ndio maana Biblia inataka tumshukuru Mungu, kwa sababu kuna nyakati tunayaona ya leo hatuyaoni ya kesho. Kwa hiyo unaweza kukuta kwenye maombi yako unang'ang'ana na maombi kwamba Bwana akupe kitu fulani leo, halafu Mungu asikupe, akakupa akakunyima, wewe utaona kama umenyimwa, kumbe umeepushwa na jambo fulani. Kwa hiyo kama unaona la kwako ulilolitaka limekawia, endelea kumshukuru Mungu, endelea kumshukuru Mungu. Kuna mambo ambayo unazuiliwa kwa ajili ya uzima wako, unazuiliwa kwa ajili ya afya yako. Wenzako wote wameambiwa wanasafiri, wewe umebaki, unaanza kulia na kumwambia Mungu uko wapi? Mshukuru Mungu, huwezi jua ungeenda wewe nini kingetokea. Kwa kila jambo lina makusudi yake chini ya jua, na kila jambo lina wakati wake. Ni nani azijuaye nyakati? Mkamilifu na mmiliki wa nyakati ni Mungu mwenyewe. Kwa kila jambo lina wakati wake. Kwa tunapoenda mbele za Bwana kwa shukrani, tunabeba mioyo yetu, tunabeba mioyo yetu, tunamwambia Bwana asante. Bwana asante. Dhana ya shukrani ni pana sana, ni pana sana. Tumekuwa tukiangalia dhana ya shukrani kwa kama kiungo cha kama chombo muhimu ambacho Mungu anaweza akaachilia dharura, majibu ya dharura. Tunaona Yesu alitumia shukrani kwenda kutaka muujiza utokee. Alipotaka Lazaro afufuke, alipotaka mikate iongezeke, alimwambia Baba, ninakushukuru. Tunaona Yona alivyokuwa katika tumbo la samaki, ile tu kwamba anataka tolewe kwenye lile tumbo la samaki, alienda mbele za Bwana akaiachilia ibada ya shukrani. Kwa hiyo unaweza ukaelewa Yona alikuwa ni nabii wa Mungu, alikuwa akiongea na Mungu mara kadha wa kadha, alifunuliwa siri za ufalme. Unaweza ukaelewa unapokuwa kwenye tumbo la samaki unachanganyikiwa kiasi gani, lakini alijua ibada ya haraka itakayoweza kufungua milango aweze kutoka katika gereza la samaki kule chini ilikuwa ni ibada ya shukrani. Akamshukuru Bwana, milango ikafunguka. Bwana akasema na yule samaki, samaki akamtapika. Kwa hiyo tunapoenda mbele za Mungu kumshukuru Mungu na kumwambia Bwana asante, kuna dhana nyingi zinazotokea kwa wakati mmoja. Na ndio maana unakuta Biblia inaeleza kwa habari ya kwenda kushukuru, inasema na kushukuru. Yani nikisoma katika kitabu cha Wafilipi pale sura ya 4 mstari ule wa 6 huwa anapata picha nyingine, ule mstari wa 6 na wa 7. Anasema msisumbuke kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu, na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Unaona kwamba kumbe shukrani inasisitizwa kwamba msijisumbuke, tusisumbuke kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali, kwa kuomba pamoja na kushukuru. Kwa tunapoenda kumshukuru Mungu, tunashukuru kwa mambo mengi sana ambayo huwezi jua leo. Kama sio Bwana asingekuwa upande wetu, kama Bwana asingekuwa upande wetu, mimi na wewe tuseme leo, kama Mungu asingetulinda kinyume na mipango ya adui dhidi ya afya zetu, mimi na wewe tuseme leo, kama sio Bwana aliyetutetea, kama sio Bwana aliyetutetea. Kuna watu walikuwa wako vizuri tu, leo tayari wana physical challenge, wana ulemavu, lakini mimi na wewe Bwana ametutetea. Mimi na wewe Bwana ametutetea. Wapo ambao leo wameparalyze, mimi na wewe Bwana ametutetea. Yaani ipo sababu unapoenda mbele za Bwana unapeleka shukrani zako penye kiti cha enzi pale, mahali ambapo Bwana ameketi, ni lazima uionyeshe sababu ya kumshukuru. Usije ukaona kama vile unapeleka msaada kwa Mungu kumshukuru kama vile yeye ndo anayehitaji kuzipokea shukrani. Uone kama ni wewe unayepanga, unayestahili kupenya kwenye kile kiti, uzidondoshe shukrani zako pale, kwa sababu tuliotendewa ni makubwa kuliko tunayostahili. Lakini unapoenda mbele za Bwana, kuna namna Mungu huwa anasema kwamba tunaenda kupata kibali. Ukisoma katika kile kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 22 na ule mstari wa 29, tunaona shukrani inampa mtu kibali, inampa mtu kibali. Anasema tena, mtakapomchinjia Bwana dhabihu ya shukrani, mtamchinjia ili mpate kukubaliwa. Sadaka ya shukrani inaachiliwa ili tupate kukubaliwa. Kuna vitu vimekataliwa. Unapoenda mbele za Bwana kwa shukrani, inafungua milango ya baraka kukubaliwa. Lakini tunaona ibada ya shukrani ndio ibada pekee Mungu huwa anaitarajia na anaisubiria kutoka kwa watu wake. Hamna mahali ambapo Mungu amesema anasubiria ibada ya maombi yako kwamba unaomba utajiri, unaomba haya. Yaani hiyo ukipeleka Mungu ndo ana pay attention kwamba kuna mtoto wangu anaomba. Lakini ibada ya shukrani ni Mungu anaiangalia, anaisubiria, anaihitaji. Na ndio maana anasema shukuruni kwa kila jambo, kwa maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwetu, kwamba ni demand, ni kitu Mungu anakisubiria. Lakini pia tunaona hata Yesu alipokuwa akisubiria shukrani kutoka kwa wale wakoma 10 waliopona, aliporudi yule mmoja kushukuru, Yesu alionyesha kwamba alikuwa akiwasubiria wote 10 warudi kushukuru. Kama hivi mimi na wewe leo, wewe unayenisikia leo, Yesu anasubiria uende ukashukuru. Yaani anakusubiria leo wewe uende ukashukuru. Yaani anasubiria uende ukashukuru juu ya afya ambayo Mungu amekupa mpaka leo unanisikia. Anataka uende, anaisubiria sadaka yako ya shukrani leo. Yaani usije ukachukulia kawaida tu kusema hii ni Yesu anaisubiria. Wale 9, wale kenda ambao hawakurudi kushukuru walichukulia kawaida, waliona kama ni kawaida, kama mtu mwingine ambavyo anaona hii ibada ni kawaida, anapita tu kila siku anaisikia, hata sadaka ya shukrani hatoi. Muda mwingine anaona ni ya kawaida. Hata wale kenda waliona ni ya kawaida. Yesu akamwambia yule mmoja kwamba wewe imani yako imekuponya.
Maana yake nini? Kama imani imemponya, inamaanisha wale wengine wamepoteza miujiza yao. Usikubali kupoteza muujiza wako leo, kwa sababu huwezi jua ni kwa namna gani Bwana amekutendea muujiza usiku wa leo, ni kwa namna gani Bwana amekutendea muujiza usiku wa jana ama wa juzi, ni kwa namna gani Bwana amekutendea muujiza. Mimi juzi nilikuwa napita sehemu fulani hivi, kuna namna ambapo ilitakiwa nikutane uso kwa uso na lori. Yaani kuna namna mazingira fulani, alafu ghafla tukajikuta lori halijaniona limepiga breki, na mimi sijaliona lori limepiga breki. Bwana akaniambia ni ibada ya kujiweka wakfu. Yaani kuna namna Mungu anasema, kuna namna Mungu anasema. Kwa hizi ibada ni Mungu amezitengeneza kwa ajili ya watu wake. Ibada ya kushukuru siku ya leo sio plani ya Pastor Myamba, ni plani ya Mungu kwa watu wake, na Mungu amekufanya wewe uwe mtu wa madhabahu hii na amekuruhusu uisikie ibada hii, anasubiria shukrani yako leo. Kama wale 10 walioponywa, wewe ni mmoja wa wale 10 walioponywa. Sasa unachagua fungu lipi? Kuwa mmoja kati ya wale 9 ambao hawakurudi kushukuru, walichukulia kawaida, hawakuona kama inawapasa kubeba sadaka za shukrani kwa Bwana, au uko kwenye kundi la yule mmoja ambaye yeye aliona kabla hajaendelea na mambo mengine amrudie Yesu kwanza, amwambie Yesu asante. Halafu Yesu akafurahia, halafu akaonyesha kwamba hata wale 9, wale kenda alikuwa akiwasubiria. Usikubali kuwa mmoja wale kenda katika ibada yoyote ya shukrani siku ya Ijumaa. Usikubali, usikubali. Usikubali. Yani anza kuitengeneza ibada yako mapema, wala usiichukie, uifurahie sana, kwa sababu Biblia inaeleza kwamba hiyo sadaka ya shukrani inatengeneza mwenendo wako wa baadaye. Kwa kama unaitaka kesho yako nzuri yenye mafanikio, kesho yako yenye baraka, furahia sana ibada hizi za shukrani. Uwe mtu wa shukrani. Akasema iweni watu wa kushukuru. Iweni watu wa kushukuru. Ni maelekezo kutoka kwa Bwana. Anasema nyinyi muwe watu wa namna gani? Yaani hiyo ni tabia. Anaposema iweni watu wa kushukuru ni tabia. Kwamba mtu anasema hivi, uwe mtu, uwe msafi. Ni tabia. Kwamba ifikie kipindi usafi kwako iwe ni tabia. Na yeye anasema hivi, iweni watu wa kushukuru. Iweni watu wa kushukuru. Yaani kama shukrani iwe ni tabia. Na shukrani inafungua milango. Watu wengi hawaelewi. Unaweza ukaenda kuomba na milango ya mbinguni isifunguke, na ukawa umeomba hadi saa zima. Unaweza ukaomba, unaweza ukakaa hapo, unaweza ukafunga, ukakaa kabisa usile chakula wala maji, na milango ya mbinguni isifunguke. Watu hawaelewi, milango ya mbinguni inafunguka kwa kanuni. Na ndio maana Biblia inaposema hivi, njooni malangoni kwangu kwa shukrani, maana yake anatufundisha ya kwamba shukrani inafungua malango ya mbinguni. Sio kila mtu anaenda kuomba milango ya mbinguni inafunguka. No, mpaka upate neema. Kwa hiyo tunapoenda mbele za Bwana kwa shukrani ni package kubwa ambayo mtu wa rohoni ilibidi awe anaisubiria hii ibada kwa hamu kubwa sana. Kwa hiyo tunaenda mbele za Bwana kumshukuru Mungu, na tutabeba sadaka zetu za furaha, sadaka zetu za amani, kwenda mbele za Bwana kumshukuru kwa yale mambo yote ambayo unayajua na usiyajua. Hebu jitahidi unapoenda mbele za Bwana kwa shukrani, hebu anza kuyaongea yale unayoyakumbuka. Ile tu kwamba unaongea yale unayokumbuka ni imani, ya kwamba shukrani ni imani, kwamba ni tendo la imani, ni imani katika matendo. Shukrani ni viwango vya juu vya imani, ya kwamba hili kama sio wewe nisingevuka. Ni imani, ni imani. Na kitu hicho Mungu anakipenda sana, na alikiambia kwa wana wa Israeli, akamwambia nyinyi ninapowapeleka katika nchi hiyo inayomiminika maziwa na asali, nataka kila mtakachokiona kinachotokea kule mnishukuru mimi niliyowatoa katika nchi ya utumwa, nikawapitisha jangwani, hata mkaona nimewalinda mpaka kuwafikisha katika nchi hiyo. Na msije mkasema akili yetu na nguvu zetu ndio zilizotupa utajiri, basi bali mtamkumbuka Bwana Mungu wenu aliyewapa ninyi nguvu ya kupata utajiri, aliyewapa ninyi nguvu ya kupata utajiri. Yani anataka kila kitu wamkumbuke Bwana, wamwambie Bwana asante. Mungu anataka aone kwamba unasema uzima ulio nao ni Bwana. Anatamani kuona hiyo. Anatamani kuona afya ulio nayo ni kwa Bwana. Yaani hata kama uliugua kidogo lakini umepona, mradi uko hai, kuna waliokufa. Yaani anataka uone kwamba uhai wako ni kwa Bwana. Kwa hiyo ni lazima urejeshe, ufanye return, urejeshe shukrani ya kwamba yote yaliyotokea ndani ya wiki hii, kama sio Bwana basi ingekuwa ni hatari kwako. Kama sio Bwana tusingekuwepo. Yaani Mungu anataka turejeshe shukrani kwake. Kwa hiyo tutaenda mbele za Bwana kwa shukrani, na natamani uwe ni mmoja kati ya wale yule mmoja aliyerudi kumshukuru Bwana. Tunakataa kuwa kati ya wale kenda ambao walitendewa hawakurudi. Kwa hiyo tunaenda mbele za Bwana kwa shukrani. Twende mbele za Bwana. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, mioyo yetu inabubujika shukrani. Mungu aliye hai, tunashindwa hata tuseme nini. Tunakushukuru, lakini vile ambavyo umesimama pamoja nasi haikuwa sawa na vile ambavyo sisi tulisimama kwa ukamilifu kama vile unavyotaka. Lakini Mungu aliye hai, umetupigania, umetutetea. E Jehova, tunapenyeza shukrani zetu hapo, kama vile ambavyo maandiko yanasema hao maserafi na makerubi na wenye uhai wanne na wazee 24 huzirusha mbawa zao wakikushukuru mchana na usiku. Mungu aliye hai, nasi tunaungana nao siku ya leo. Tunayo mambo mengi sana ya kukushukuru, Mfalme wa amani. Asante kwa vile ambavyo umetenda. Tunashindwa hata kuorodhesha moja baada ya jingine hata tuweze kumaliza, lakini Roho Bwana, mioyo yetu tunaimimina kwako Bwana, mioyo yetu tunaimimina kwako Mfalme. Tunakuja mbele zako tukikushukuru, tukisema asante kwa uaminifu wako. Pokea sifa, heshima na utukufu katika jina la Yesu Kristo. Ni nani aliye kama wewe, mkamilifu, Mungu mwenye nguvu zote, usiyeangalia maovu yetu bali agano lako. Umeliangalia agano lako wiki hii nzima dhidi ya maisha yetu, ndio maana tupo salama, hatukuangamia. Mungu aliye hai, sio kwamba hatujaangamia kwa kuwa tulikuwa wakamilifu, bali ni uaminifu wako kwetu, hata kulisimamia agano lako, kulilinda agano lako, kuliheshimu agano lako kuliko jina lako lote. Mungu aliye hai, asante kwa ajili ya kila moja moja wa madhabahu hii Anza Siku na Bwana. Vile ambavyo Mungu umetupigania, umetushindia, vile ambavyo uko pamoja nasi, tunayo sababu ya kukushukuru we Mungu wa kweli. Roho Bwana, asante kwa mafuta unayoyaachilia, mafuta ya ulinzi ndani ya wiki nzima hii. Umetusaidia, umetupigania na kutushindia, Mfalme wa amani. Baba, asante kwa ajili ya neema uliyoiachilia. Asante kwa mkono wako wenye nguvu ulioachilia ulinzi. Umesema yule anayekutolea dhabihu ya kushukuru, huyo ndo anayekutukuza, naye unamtengenezea mwenendo wake wa baadaye. Mungu aliye hai, tunajua ibada ya leo ya shukrani inatengeneza kesho yetu. Ibada ya leo ya shukrani inatengeneza ulinzi wetu wa kesho. Ibada leo ya shukrani inatengeneza afya yetu ya kesho. Mungu aliye hai, tunalibariki na kulinua jina lako kwa kuifunua kweli hii machoni petu, nasi tunakuja mbele zako kwa shukrani. Baba, asante kwa rehema na neema, asante kwa mkono wako, asante kwa nguvu zako. Pokea sifa, heshima na utukufu Jehova, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, Mungu aliye hai, tunapoziachilia sadaka zetu za shukrani, Roho Bwana, tumeiachilia mioyo yetu. Hizo sadaka zimeambatana na mioyo yetu. Mungu aliye hai, tunaomba uzipokee na kuzitakabali. Uzipokee sadaka zetu, ziwe manukato kwenye kiti chako cha enzi. Roho Bwana, unapoziangalia sadaka hizo, angalia shukrani yetu kwako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Baba, nalibariki na kuliinua jina lako. Sifa na heshima vyote ni vya kwako we Mungu wa kweli, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Amen, amen, amen. Mungu wangu akubariki sana. Basi tunashika sadaka zetu za shukrani sasa, tunaziachilia hizo sadaka. Ninataka unapoiachilia hiyo sadaka, kabla haujaituma, nataka uitamkie, umwambie Bwana Yesu, nakushukuru kwa ajili ya jambo fulani. Eleza, jaribu kukumbuka, usitume tu kama vile unatuma kutimiza wajibu. Nataka uitume ukiwa unakumbuka na maombi yako yaambatane, ukisema kwamba unamshukuru Mungu. Kuna mambo fulani hivi uyakumbuke kwamba ni Bwana aliyatenda, alafu unaiachilia hiyo sadaka yako. Mungu wangu akubariki sana. Basi tutaiachilia sadaka ya shukrani katika ile lipa namba M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0, au namba za mawasiliano 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17. Mungu wangu akubariki na uwe na wakati mwema. Amen.